Yetu ya kusoma tungo za mwenye tabaraka kwa nia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitengeze hali na ahwali. Mwenyezi Mungu ajalie alumuwe, Mwenyezi Mungu ampe shifa na alotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awarahamu.
وتقومون بجاه الرسول وإلى حضرة النبي محمد المصطفى.
Sallallahu alaihi wasallam.
Leo Shekhe mwenye tabaraka atuambia, akhi qad tala sa'yuka fil fasadi fabisa zadu zaduka lilmaadi. Atuambia shekhe, akhi, ewe ndugu yangu, qad tala sa'yuka fil fasadi, hakika umetawilika mwendo wako fil fasadi, katika uharibifu na katika maovu na maasia. Shekhe atuambia, ewe ndugu yangu, muda wako wa kufanya maasia na maovu na mambo yasiokuwa na maana umekuwa mrefu. Fabisa zadu, na zawadi ziovu zaidi, zaduka lilmaadi, ni zawadi zako za kuzitukua siku ya Kiyama, ikiwa zile zawadi zitakuwa ni mbovu. Na zawadi za siku ya Kiyama mtu afaa aiandalie nazo ni kufanya amali njema, kutuma thawabu kwa kila namna. Hizi ndio zawadi ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala azifurahia. Lakini mtu akenda na zawadi ziovu za maasi na kumkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atakwenda kupata matatizo. Sabaa minka alfuadu falam tuzighu, atuambia shekhe, moyo umekutawali, moyo umekutwaa. Falam tuzighu, ukawa wewe hukuweza kuuziwia moyo wako na maasia na mambo maovu. Wa hatta ila mutabaati fuadi, ila mutabaati fuadi, ukakupata wewe ono moyo kwa kuwa ni mwepesi kufuata. Moyo ukikwambia hili, basi uko tayari kuusikiza na kufanya. Nafsi yako ikikutuma kwa hili, basi uko tayari, ambao kwamba mwanadamu atakikana aihifadhi nafsi yake. An-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radai wa in taftimhu yanfatimi. Mwenye Burda atuambia nafsi ni kama mfano wa kijana mtoto, kijana ambao kwamba ni wa kusonda, kijana mtoto ukimwata basi kijana kama ule, lao mamake hakumfundisha kumwatisha kule kunyonya, basi ataendelea, atapitisha ule muda wa kunyonya, na yeye atakuwa bado aendelea, kwa sababu hakufundishwa, hakuatishwa. Lakini wa intaftimhu yanfatimi, akifundishwa ule kijana kuata, naye huzoea akawata. Ndio mfano wa nafsi. Nafsi mtu akiipinda ile nafsi hubadilika. Nafsi kawaida yake katika Qur'ani tumeambiwa kuna nafsi ambayo kwamba ni amara ya kuamrisha maovu. Mwanzo wa nafsi huwa namna hiyo, kisha henda ikawa ni lawama, Akiitunga, akianza kuitunga nafsi yake huwa lawama, kifanya maasia, akiteleza, akighafilika, hurudi kwa Mwenyezi Mungu, akailaumu nafsi yake, kwa nini mimi kufanya hili? Kisha henda kizoesha namna hiyo, ikaingia ikawa ni nafsi ambayo kwamba ni mutmainna, nafsi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala airidhia, ya ayyatuha nafsu mutmainna irji ila rabbiki radiyatan mardhiya.
Mardhiya.
Nafsi hii ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipenda, ambao kwamba imetulia katika ibada na katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atuambia shekhe, waqadatka almaasi, na yakakupeka wewe maasia, yakawa hukuongoza yale maasia haithu shaat, kwa namna yanapotaka yale maasia kukupeka sehemu yoyote, wakati wowote, yakawa yale maasia yamekutukua wewe, kama mfano wa bendera kufuata upepo. Upepo ukienda huku, nayo bendera huandama. Mtu akitoizoesha kuipinda kwa kukhalifu maasia, kuyapa nyongo, huwa kama mfano wa bendera, kisha huzoea, kawa hawezi tena kuizuia nafsi yake. Faalfatka mraan salisa alkiyadi, yakakupata wewe haya maasi.